Yes bwana mtazamaji wa M15 TV, kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea story kemkem. Tuko na Mudi Nguli, moja kati ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wa muda mrefu kabisa, wa kugaragara wenye Simba yao kokote ambapo Simba ipo, basi huwezi ukamkosa Mudi Nguli. Bwana Mudi, vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Da, kitambo sana.
Ni muda mrefu sana tujakaa tukazungumza yanayotuhusu sisi wadau wa michezo.
Yes, ni kweli kabisa, kitu namshukuru Mungu. Tuna afya tele na tu wazima, basi kila kitu kinaenda fresh yani.
Sasa Bwana Mudi, Hapa leo tupo Kinesi na tunafahamu kesho kuna mchezo mkubwa, dabi ya mashabiki.
Yeah.
Sijakuona ukipasha, wenzao wanapasha.
Kwa kweli nimechelewa kidogo kutokana na majukumu nilikuwa niko nayo. Nimechelewa kuja kwa ajili ya kupasha, lakini nimekuja ili kujumuika kwa wote, yani pamoja nimechelewa, lakini nimefika wajibu wetu kuutimiza. Kwa hiyo waliokuwepo na sisi tuliokuwepo nje kitu kimoja. Naamini kabisa tunaenda kuonesha mchezo mzuri, tunaenda kuonesha burudani nzuri na tunaenda kuonesha mpira sio uadui. Mpira ni undugu na unajenga kuwa pamoja na kujenga kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Kwanza tunawapongeza viongozi waliobuni kuleta kitu kama hiki. Kinaleta kitu taswira nzuri katika swala la soka, kwa sababu inakuwa ni kitu kimoja ya Yanga Simba ni vitu kimoja, kwa sababu baada ya mpira tunakuwa tunaishi uraiani, tuko pamoja, tunasaidiana kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo hili jambo kubwa sana, tunawapongeza sana viongozi waliobuni kitu hichi. Yeah.
Bwana Mudi, yanayozungumzwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Watu wanasema goli umeona Dr.
Goli.
Mo
Yule ni Dr. Mo. Dr. Mo yuko vizuri. Goli la pili hilo. Kafunga goli la pili Dr. Mo. Kwa hiyo Dr. Mo yuko vizuri. Na ndio hiyo yani kwamba swala la mpira Yani sio kavizia, kwa sababu kama kavizia ingekuwa offside.
Kavizia bwana.
Ametumia tekniki, tunasema tekniki. Mabeki ni uzembe wa mabeki kwa kuonesha kwamba walidhani ni offside, kumbe sio offside. Anaenda kupata goli la pili lile la kuongoza. Ndio shida kubwa hiyo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunataka kuyarekebisha vitu kama hivi katika mechi ya kesho ili asitokee kama hayo. Yeah.
Bwana, jana tumeona klabu ya Simba imemtambulisha kocha mpya Steve Barker, mwamba kutokea Afrika Kusini ambapo alikuwa anaifundisha Stellenbosch. Lakini kulingana na yale ambayo yamezungumzwa mengi, wamesema huyu naye pia hafiki mbali kama ilivyokuwa kwa Pantev.
Yeah. Ujue maneno yanaongelewa na waja huwezi ukawazuia kuongea. Waja huwezi kuwazuia kuongea. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tuna shida ya kocha na klabu yetu imetambulisha kocha. Hilo ndo jambo ambalo tulikuwa tunatakiwa tuende nalo kwa wakati huu, sijui umeelewa. Ili kwamba ataondoka au atabaki, waja huwezi ukawazuia kuongea, sijui umeelewa. Wanatakiwa waongee, lakini mwisho wa siku watakuja kunyamaza, sijui umeelewa. Itafika wakati watanyamaza, hawataongea kwa sababu watakuwa wamesha prove kitu ambacho sicho, sijui umeelewa. Tunachosema ni kwamba tunapongeza viongozi kwa kuleta kocha kwa haraka ili tuweze timu yetu nadhani inaweza kaingia kambini muda si mrefu, ili kocha aweze kuanza nao, basi tuende kwenye mashindano. Yeah.
Watu wanasema tunaenda kumuona Mapinduzi, pengine safari yake inaweza kaishia huko huko. Wadau wanasema hivyo, wapinzani wenu haswa haswa ndio wanazungumza haya.
Wapinzani kaida yao, ujue Simba na Yanga siku zote ni watu wa kuzodoana. Tunasema watu wa kuzodoana ni kwamba Simba atakiwa afanye vibaya, Yanga waongee. Yanga anatakiwa wafanye vibaya, Simba sisi tuongee. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wao wa kuongea. Huwezi kulipinga kwenye hili na tumelipokea kwa sababu sasa hivi watakachotuongelea chochote inabidi tukubali tu, kwa sababu hakuna namna na hatuwezi kuzuia. Sasa ili tuweze kuzuia kuongea, ni timu yetu kubadilika, kufanya vizuri. Sasa itakapoweza kufanya vizuri, basi maongezi yote ya Yanga yatakuwa yameishia hapo, na kikubwa zaidi ili tuweze kumnyamazisha Yanga, basi tunapokwenda kukutana naye tumuumize, tunakuwa tumemaliza kila kitu iko. Yeah.
Mudi, mimi natamani kufahamu kitu kimoja.
Shida haswa Simba ni nini? Wamepita makocha wengi wazuri wenye majina makubwa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Kwa kweli ni tatizo kubwa sana la Simba ambalo liko chini kwenye management. Swala la management ndio kuna shida, kwa sababu ukitaka kuangalia timu yetu, yani huwa inaonesha uwezo mkubwa inapoanza mechi, sijui umeelewa, na tunakosa nafasi nyingi tunapoanza mechi, sijui umeelewa, lakini mwisho wa siku mechi hiyo tunaipoteza, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuweza kukaa, management atakiwa ikae sawa, ili iangalie tatizo liko wapi, sawa, ili kulipatia ufumbuzi, kwa sababu bila hivyo tutazidi kuzalilika, kwa sababu
Sasa Mudi, hapo hapo kwamba umezungumza swala management itafuta ufumbuzi, ufumbuzi ni kubadilisha makocha kweli?
Sasa kinachokuja ni kwamba kocha anafikia wakati mwenyewe anataka kuondoka mwenyewe, sijui umeelewa, Na huwezi kumzuia kwa sababu ujue mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, sijui umeelewa.
Baada ya kuona timu haifanyi vizuri.
Kocha anapoamua bwana, anaona mambo yake hayaendi sawa na anapotaka yeye ana resign, sijui umeelewa. Kwa sababu kila kocha anataka kutengeneza CV yake, hataki kuharibu CV yake, sijui umeelewa vizuri. Simba ni timu kubwa sana na imejitengenezea na status kubwa sana katika hii Afrika, sijui umeelewa. Goli la tatu Mohamed anaondoka na mpira ule. Goli lake la tatu, goli la tatu anaondoka na mpira. Yani hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka kesho, yani nataka tuvifanye hivi.
Kesho hiyo.
Kwa sababu naamini kabisa Dr. Mo kesho anaondoka na mpira, goli tatu anazo bila wasiwasi.
Tuendelee na swala la management.
Management kinachokuja ni kwamba lazima ikae tathmini, kwa sababu kocha anapoondoka yeye ndo anaamua kuondoka, kwa sababu nakumbuka Fadlu aliondoka afu alishawahi kuongea kwamba umoja, Simba ni nguvu moja, lakini nguvu moja yetu ipo kwa ajili ya mashabiki manini, lakini nguvu moja sehemu nyingine inakosekana. Kwa hiyo ili kama tuweze kuitimiza ile nembo yetu ya nguvu moja, yatakiwa hiyo kote, mashabiki, viongozi, nani wote, iwe nguvu moja. Kwa hiyo tukiwa hivyo tunafanikiwa, lakini tunavyokwenda tofauti hatuwezi kufanikiwa. Yaani kwamba tunaweza ikawa nguvu moja sehemu nyingine, nguvu moja sehemu nyingine, sehemu nyingine hamna nguvu moja, hatuwezi kutoboa, tunafeli.
Mtangazaji mwenzangu Memorasia Sylvester kutokea M15 TV anapunga sana mkono.
Yeah.
Mmeonana kwanza?
Bana, sijamuona siku nyingi hapo, nilikuwa nataka nikuulizie hapa. Hapo sasa hivi naona bwana, mashallah bwana.
Muda ananifanyia ishara ya hivi.
Mashallah.
Sasa anakudai.
M15 kweli mwanangu inatunza. Inatunza M15, mashallah bwana.
Hakuwa vile.
Hakuwa vile kipindi hicho M15 inaanzishwa, mlembo yule hakuwa vile. Kwa hiyo pongezi sana kwa Shabalala, kwamba wafanyakazi unatunza vizuri. Dada yetu tumempokea akiwa jinsi alivyo na sasa hivi jinsi alivyo, mashallah, Mwenyezi Mungu amempendelea. Kwa hiyo Shabalala, hongera sana kwa wafanyakazi.
Sasa
Ni kwamba bila matunda mazuri hawezi kuwa vile.
kabisa.
Ya matunda mazuri wafanyakazi wananenepa, wanakaa vizuri, kila kitu ya.
Au hata nyinyi wadau pia mnachangia mashallah kuonekana vile.
Ndio hivyo vitu vyote, lakini tunatakiwa kumpongeza Shabalala M15 kwa sababu bila yeye na maana tusingeweza kuwaona hawa tunaokuwa tuko nao. Dada yetu tusingeweza kumuona, labda angekuwa iko mbali, sijui umeelewa. Lakini M15 kamvuta karibu, ambao mpaka leo tuko naye. Kwa hiyo tunafurahia kwenye hilo.
Na enjoy.
Pongezi sana, tuna enjoy, wafanyakazi wako vizuri, kwa kweli tunafurahia. Yeah.
Bwana Mudi utakuwepo kwenye dua?
Kwenye dua nitakuwepo. Kwenye dua, kwa sababu dua ni jambo la Mungu, sijui umeelewa, limewekwa na ipo kisheria pia. Na unapoenda kumshtakia Mungu unampelekea Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye kuhukumu. Hakuna mtu mwingine yote anaweza kuhukumu, sio mimi, sio wewe, sio binadamu yote anaweza kuhukumu. Anaweza kuhukumu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unapomshtakia Mungu afu unamwachia Mungu, kwa hiyo Mungu ndo atajua la kutenda kwamba je, tulioliomba ni sahihi, na yeye ataamua sasa alihukumu kwa namna gani. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ndio maana tunaenda kupiga dua kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu basi juu ya dua yetu aipokee na atupe majibu.
Mambo ya buruburu. Sawa sawa.
Kwa hiyo iko sahihi dua.
Sawa sawa.
Ya.
Bwana kilichoko mbele yetu sasa hivi Mudi Nguli, wewe mtu wa mpira bwana, timu yetu ya taifa inashiriki michuano ya AFCON Morocco, na sisi Jumanne tarehe 23 tunashuka dimbani bwana dhidi ya Nigeria.
Ya AFCON, sawa, ya. Tuko uwanjani, ya. Na
Una maoni gani kuhusiana na timu yetu?
mimi kwanza nachosema ni kwamba haya mashindano Ni mara ya pili nadhani, mara ya pili mara ya tatu tumefuzu. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wetu wana uzoefu mkubwa na wachezaji wengi wana uzoefu na haya mashindano. Hakuna kigeni, hakuna kigeni, kwa sababu Niger yenyewe ilikuwa ni ya zamani. Kwa hiyo sasa hivi kama sisi tu, sijui umeelewa. Nigeria hii yani ni kwamba sisi tunaamua kabisa tunaenda tunawagaragaza. Mimi naamini kwa kikosi chetu, kwa wachezaji ambao wapo, naamini kabisa tunaenda kufanya makubwa kwenye haya mashindano. Ni kila mchezaji atakiwa tu ajitoe kwa nembo ya Tanzania, kwamba ajue kabisa anaipambania Tanzania. Sasa kama anaipambania Tanzania, yani wewe hakikisha kama unakufa kufia uwanjani. Ya, kwa sababu ni nembo ya Tanzania, utakuwa umekufa kishujaa.
Jasho namwagika kwa ajili ya Tanzania.
Kwa ajili ya Tanzania. Yani Tanzania watu milioni 60 wote sijui wote wako mbele, yani wako nyuma yako na kuangalia wewe. Kwa hiyo hapo unatakiwa yani piga ua garagaza, utakiwa kufanya masiala.
Bwana Mudi, shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana Shabalala bwana, nashukuru sana. Kila laheri, hamna baya, tuendelee kutupia masoka yetu yazidi kwenda duniani huko. Asante sana ndugu yangu.